Have one of our colleagues who is supposed to run in Boston Marathon, but he got
Indeed, Iten is one of the world's highly regarded training bases. And having spent almost my entire lifetime in Iten, I can confirm that indeed it is the home of champions. Now, Nakuru County under 23 football team has now set sight on reclaiming glory at the 2026 Kenya Youth Inter-County Sports Association Games 2026, which kick off this weekend in Laikipia County. Buoyed by a blend of emerging talent drawn from across the 11 sub-counties, the youthful squad heads into the competition with renewed confidence as they face their peers from different counties. The multi-sport tournament will feature disciplines including football, basketball 5-on-5, basketball 3-on-3, volleyball and handball.
Tumetrain tukingoja hizo games. Nilianza Malindi, ya kwanza ilikuwa Malindi 2024, then last year tukaenda Homa Bay na haikuwa rahisi but tuna improve. Last tulitokea semis, ya kwanza ilikuwa quarters, so tunaenda tukiimprove.
Tumejitayarisha poa, tulikuwa ready kuenda kucompete, hatujaenda ku nini, tumeenda kucompete. Lazima na lazima tuchukue win, tulete kombe nyumbani. Morali iko juu tu kabisa, ni kung'ang'ana tu mpaka mwisho, lazima tupambane tu mpaka mwisho, mpaka tufikie.
Na tuko na challenge last season, last year team yenye inaenda kurepresent county walimaliza namba 3. Sisi sasa tuko na challenge hapo kama the new office kwa technical bench. Sasa tunataka tujipush at least tuone kama tutafika final na tukuje na hii kikombe. Lengo yetu kubwa sana ni kuchukua kwanza tushinde hii kikombe. Hiyo ndio kitu ya muhimu sana kabisa.
We've been trying out of 11 tumewahi kushinda mara moja yenye ilifanyika Kajiado County. That was 2020 2021. Madhumuni ya hii tournament inakuwa ya kutengeneza ama ya kupea vijana wadogo platform. Ukiona most of the players tumeenda nao hizo competitions zingine, whenever they come back wanapata kwenda clubs kubwa. So in fact, apart from kutaka kukua champions ya ama kukua winners, it's also a platform ya kwenda kushowcase. Our boys are going to showcase. Very many scouts from different various clubs watakuwa pale Nyahururu on those competitions.
Well, that is where we wrap up sports this particular afternoon. But remember, English teams fared pretty well during yesterday's